Watoto, hamjambo? Umeona dada zenu? Ndio. Mama zenu? Ndio. Baba zenu? Ndio. Kaka zenu? Ndio.
Asanteni.
Wape ushirikiano, tuwe nao, tuwasikilize, sawa eh?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika mahali hapa. Lakini katika yote tunawashukuru hata nyie ambao mmekubali kwamba tuje tuwatembelee, maana sisi tumekuwa wageni kwenu, lakini zaidi tulikuwa tumekuja kuwaona wadogo zetu na wanetu pia. Lakini sisi tunafurahi kuona wana amani, wanafurahi, wanaendelea. Kweli tunashukuru.
Na sisi tuwakaribisheni sana kwa upendo wenu, kwa kutembea kituo chetu na kusema leo na tuwatembeleeni kama kanisa kituo cha New Life of Sion. Mimi kwa jina naitwa Mr. Mbwana, naibu katibu kituo hichi. Kituo chetu sisi ni kikongwe kidogo, lakini kwa hapa Boko la Ubunju kidogo hatuna miaka mingi, na kituo chetu kimeanzishwa 2001, kikatambuliwa na serikali 2003. Toka 2003 kuna watoto wanaingia na watoto wametoka. Na kituo chetu sisi kina watoto 105. Kina watoto wa aina tofauti tofauti, tuna dini tofauti tofauti na kina umri tofauti tofauti, kabila tofauti tofauti. Lazima tumuonyeshe haya makazi si ya kudumu. Kwa hiyo uko hapa, wewe focus yako, sisi tunakufocus kwenye elimu, ili ukishatoka hapa uwe na elimu yako, uwe na fani yako. Wanasoma shule za serikali Boko na Mtambani, lakini kuna wengine wanasoma shule za kulipia hizi. Wanasomaje shule za kulipia? Anaweza katoka mtu akasema mimi nataka watoto watatu niwasomeshe shule fulani. Kwa hiyo wanalipiwa. Unaweza kusema yeye, mimi huyu mtoto nitamsomesha, niliona shule nataka nimpeke mtoto huyu, tunakuruhusu. Kwa hiyo unamsomesha huyu mtoto, unampeleka shule, unamsomesha na unamwangalia kila kitu. Kwa hiyo wanao watoto ambao wako mpangilio ya kusomeshwa na mtu mmoja mmoja ambaye amejitolea kuwasomesha. Lakini grupu nyingi nasoma shule za serikali. Hata matibabu yao wanapata matibabu hospitali ya serikali. Huu ni mwongozo wa serikali. Kwanza mtoto wa kituo mpeleke hospitali ya serikali
kwa ajili ya kulea hawa watoto. Najua hii mbegu ambayo unaipanda si ya kawaida na jinsi na malipo yake pengine kwa watoto wako au kwa wazazi wako. Kwa hiyo sisi tunakupongeza na uendelee kuwa na moyo huo. Kama hivi unakuta mtoto watoto hapa hawana wazazi wako, ndio baba yao, kwa kweli inapendeza. Lakini sio jambo jepesi kuhudumia mtu ambaye mtoto wako humjui, sio mtoto wako. Kwa hiyo tunakupongeza, ndio maana hata sisi tukaamua kwamba tuje tuwatie moyo, angalau tulete kidogo kidogo ambacho Mungu ametujalia, tuweze kuja kuwaona wadogo zetu kama hivi. Kwa hiyo tunashukuru, naweza nikawatambulisha baadhi ya watu. Hawa unaowaona wanaweza wasizungumze, lakini mioyo yao ina kitu cha kujifunza kupitia kwako, kwa sababu kama hivi kundi hili kundi hili, kila mtu anakuja baba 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 baba, unaona. Kwa hiyo kidogo hata kichwa mawazo makubwa kwa ajili yao. Kwa hiyo Mungu awajalie kubariki katika hili. Nashukuru sana.
Asante sana. Kwanza na mimi pia najifunza kutoka kwako. Kiongozi mzuri sana. Kiongozi kutambua watu wote hawa kwa majina. Hii nimejifunza sana. Kweli nimejifunza. Unajua mtu kama unataka kujifunza usiogope. Au usione aibu. Kumbe mwenzako umefanya kitu nataka kujifunza kutoka kwako. Mimi najifunza kutoka kwako. Najifunza sana. Kweli nimejifunza.